Ya English reading. Ndiye alienda Monday asubuhi akafanya na akapata 30%. Na sai zero, amen.
Akapata 30% baada ya zero. Ah, Yesu ni mzuri. Anza tena, anza tena. Hiyo sura ni tamu.
Ninashukuru Mungu kupitia kwa hii madhabahu. Nilikuja hapa Jumapili tarehe 15, mtoto wangu alikuwa amesimia mpaka hata ajielewi, ajifahamu, aongei.
Alitumia meza ya Bwana.
Akatumia meza ya Bwana. Monday tuliporudi nyumbani hiyo siku alilala tu, hajawahi jiongelesha usiku na hajawahi kuumauma ulimi akikula.
Ehe.
Ilipofika Monday asubuhi, pastor alikuwa amesema kesho aende kwa shule, akaenda kwa shule akafanya mtihani. Hiyo ndio karatasi peke yake yenye alipata 30% na hizo zingine zote alikuwa amepata 0%. Lakini moja tu yenye ilikuwa imebaki English reading alipofanya baada ya kutumia meza ya Bwana hapa, ndio marks yenye amepata 30% peke yake kwa hii term. Ninashukuru Mungu.
Na saa hii ako sawa.
Saa yako sawa kabisa, anaongea, anafanya kila kitu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unasikia nilipomwambia mtoto kesho aende shule na afanye mtihani yenye imebaki, mtoto akaenda akafanya, baada ya kupata zero akapata 30%.
30%.
Yesu arejeshe nyota zetu leo kwa jina la Yesu. Na mchawi aliyefunga maisha yako aachilie kwa jina la Yesu. Na wewe ufunguliwe tena kwa jina la Yesu Kristo. So saa hii amerudisha ufahamu.
Amerudisha fahamu.
Akili zake zimerudi.
Imerudi, anajielewa.
Ako sawa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. God bless you baba. Mungu akubariki.